Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Katika hali isiyo ya kawaida, mashabiki wa Simba hivi karibuni walimvamia kocha msaidizi wa timu ya Simba Irambona Masudi Juma na kuanza kumlalamikia aina ya uchezaji wa mshambuliaji wake mpya Adam Salamba. Tukio hilo la aina yake lilitokea maeneo ya Boko Veterani ambako timu ya Simba inafanyia mazoezi yake. Salamba aliyesaini mkataba wa kuichezea timu hiyo ya hivi karibuni kwa dau la shilingi milioni 40, huku akipewa gari na nyumba ya kuishi akitokea katika timu ya Lipuli FC, lakini hata hivyo bahati mbaya hivi majuzi gari yake hiyo iliweza kugongwa na gari na kuharibika. Kundi hilo la mashabiki ambalo lilimvamia kocha huyo na kumwambia kuwa anatakiwa kukaa na kikao na mshambuliaji huyo na kumwambia aache kucheza kistaa. Kwani bado ana safari ndefu katika soka lake. Shabiki mmoja alikaririwa akisema, tunakuomba kocha ukae na Salamba na kumuonya kuwa yeye bado hajakuwa star ndani ya Simba, ndiyo kwanza amesajiliwa hivi karibuni na hana hata msimu mmoja. Katika michuano ya Kagame tumekuwa tukimfuatilia uwanjani akicheza kistar kama ameshakuwa level za kina Ronaldo au Lionel Messi, kitu ambacho sio sawa. Anatakiwa kubadilika na afahamu yeye bado sana. Shabiki huyo aliendelea kusema kuwa kwa sababu kimwacha aendelee kucheza kistar, mwisho wa siku ataikarimu timu kwa kupata matokeo mabaya. Anatakiwa kucheza kwa kupambana kama wenzake kina Rashid Mohamed na Marcel Bonaventure Kaheza. Alisikika shabiki huyo akimlalamikia kocha huyo na kocha Irambona Masudi Juma akiitikia. Irambona Masudi Juma alimjibu shabiki huyo kuwa kwa kumwambia, hicho nachokizungumza ni kweli kabisa. Mimi nimeliona hilo na kulifanyia kazi na nilikaa naye kikao na kumuonya anatakiwa kubadilika na kuniahidi kuwa atabadilika. Basi huyo ndio Adam Salamba ambaye sasa ameanza kulalamikiwa na baadhi ya mashabiki wa Simba kuwa anapenda kucheza kistar zaidi badala ya kupambana na kuonyesha kiwango chake. Na hata hivyo baadhi ya mashabiki nao wamesema kuwa Ronaldo na Messi wamefikia kwenye kiwango kile cha kuwa mastaa wakubwa kwa kuwa wanafanya mazoezi sana na kujituma sana kuliko anavyofanya Adam Salamba. Huu si wakati mwafaka sana kuanza kumlaumu Adam Salamba. Mashabiki hao wanatakiwa tu kumsubiri katika kipindi cha ligi kuu waweze kuona na kuweza kumhukumu, kwa sababu kwanza huu ndio mwanzo. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha kabisa unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata. Asante sana.